Hey. Bunge power. Kwa majina naitwa Daniel Onsare. Wale wamenizoea wamenizoea pale. Lakini I feel like we need to put some things into perspective ndio the incoming serikali yenye itakuja ijue that we need young people in government. So the question of the day was how will the opposition ama wanajipanga aje to be able to take this government. But my thinking is very simple in terms of leadership. Nimekaa hivi nikijiuliza, nyinyi wenye mnaniangalia hapa na wale wenye watakuwa wananiona kwa online huku, how many young people are we seeing in the opposition wako pale juu wameitwa kwa meza ku make decision kama Kalonzo, kama Matiang'i na watu wengine? Kuna vijana mnajua wenye wako huko juu? Hakuna, si ndio? No, we are talking about opposition. Kasmuel ako kwa serikali. How many young people do we see? We see none, si ndio? So now my question is, we are saying young people are the ones who are going to shape and bring in a government that will be changing many things in, ama will be putting many things in place.
We see Ngothe Mngothe. Ngothe wa Mngothe.
Wewe wacha mambo. We want to yani mimi kitu inaniuma tu ama kitu inanisumbua sana for the longest time ni that we are talking about making changes, wanting to create a new government, wanting to see young people rise, wanting to do all these things, but we are not seeing them in place where they need to be. Saizi bado tunaendelea kuambiwa sisi ndio viongozi wake wa kesho. Hata hiyo kesho yenye tunaongelelea kesho, si 2027 ni kesho, but hakuna mahali a young person anaitwa mahali kutuambia ni aje tuko na mtu fulani kwa meza ambaye ni a young person mwenye anaenda ku make change. Hiyo kitu inanisumbua sana and that's why nimesema wacha nisimame hapa niongelelee. Now wametuambia young people hawajachukua kura, si ndio? Mumeona results za nini ya IEBC, wamesema only 90,000 people wamefanya nini? Wameregister hizi kura. But najiulizaje, kwa wale watu mnajua manyumbani kwenu people travel kilometers kwenda kutoka from one town to another. Mtu anatumia almost 300 ama 400 shillings kwenda kufanya nini? Kuchukua kura yao. Our IEBC ilikuwa imepatiana one center from many places. IEBC ilikuwa imepatiana one center from one constituency. And now if you look at some constituencies, for example, a constituency kama Kajiado North, for example. Kajiado North, kitambo mtu atoke Kiserian ama atoke Rongai akuje kushika kura Ngong, that is a very long distance, si ndio? Sasa mnaweza imagine hiyo ni constituency iko karibu na Nairobi yenye si kubwa, na ilikuwa inasemekana that it's supposed to be used, ni area moja inastahili kutumika kama place ya kuchukua kura. What about wale wenye wako huko nyumbani? Mtu kama mimi natoka Masaba. Masaba constituency is a very big constituency yenye kitambo utoke from this point to this other end kuchukua kura yako unahitaji kitu kama 300 ama 400 shillings. So now for that young person mwenye alikuwa anatamani sana kuchukua kura, but hizi madistance zote zinafanya waendi kuchukua kura. IEBC ilikuwa inafanya nini? And now they are coming to tell us that young people, mnataka kupiga kura, mnataka kutoa government in place ama mnataka kubadilisha government, hamchukui kura. How do you expect someone who has no job atoke aende mahali ya 500 shillings kwenda kufanya nini? Kuchukua kura. Are we being real? Is our government being real? Is IEBC being real? Unaona? Hiyo ni kama kuambia mtu ni aje kuja nikununulie nyama. Unaita mtu umnunulie nyama Kisumu na anaweza kula hiyo nyama Nairobi. Hiyo transport anatumia kwenda Kisumu si aikule hapa hivi, si ndio? So hizo ndio vitu among the things zenye zinafanya tuone that our government, number one, haiko serious na hizi elections zinakuja. And number two, we are, oh sorry, wacha nimalize nikisema hivi. This coming government yenye inaenda kuingia ama yenye itakuwa inaingia.
Iko na kazi kubwa sana. Kwanza our opposition wenye wanasema that they want to get into power. They are sidelining the real people who should be giving them numbers. They are sidelining the real people who should be showing them the right way to go. Unajua saizi, wacha tuseme ukweli, young people, 70% of us sisi ndio tunaenda kufanya hii government yenye itaingia ingia ama isifanye nini ama isiingie, si ndio? Kama hawataki kutuleta kwa meza, kama hawataki kuita these young people wenye wako na potential kwa meza, wawaambie ni aje bwana so and so, we want to make this change. Nyinyi kama young people mnataka nini? Tunataka tuwaweke hapa to make sure that two or three young people wako kwa meza kubwa wenye wataenda kutufanya nini? Kutusaidia kutafuta kura. Hawa watu wenye ni hawa wazae wetu wanataka 2027 waingie uongozini, akina Matiang'i, akina Kalonzo, and yet they are not working with the real numbers. They are not bringing young people on the table. Hiyo kitu inaniuma sana. And lastly, nikimaliza, kuna jamaa amesema hapa William Ruto is a very smart guy. William Ruto is a very smart guy, but not this time round.
His corner, his corner.
This time round inaenda kuwa mbaya. Hii time yenye tunaenda kuingia. Ah, hii hata tutaenda beyond Tanzania. Tanzania wameua more than 7,000. Huku tunaenda kuenda beyond that. Na mark my words, hatuta give up as young people. We will have to fight. We will have to make sure that those people wenye tunaleta in place pia wasikuwe ni watu wanakuja pia kutumaliza after tumewaweka kwa uongozi, si ndio? Asanteni sana.
Ama tudina yeye before 2027.
Wanabunge you are. By the name, I'm Clifford Opiyo Zadok. I hope the question was that how is the opposition prepared to counterattack or to confront the government due to the fact that the nation is ailing and Kenya is bleeding? That was the question. Are we together? That was the question. So I want to stick to the question that how is the opposition prepared to counterattack or to confront the repugnant issues and the exoneration that is happening in the government?
Thank you.
So I'm standing in the gap for the sake of this nation to criticize the underdoings of the government.
Oya, huyu anasema upunguze kizungu.
I'm not, nasema hivi because it's on record. I'm standing on the gap. I'm standing on the gap to criticize the underdoings. I'm saying the underdoings, not the government, the underdoings of the government. One, we have cited a lot of flaws in this government. I'm a friend to the Bunge la Wananchi Jeevanjee and also a member of Homa Bay County Citizens Association. So I have every legal right to stand on the gap to defend my people because Kenya is not headed the right direction. Number one, one of the ways in which we are prepared to confront the government, the underdoings of the government, is one. My brother, my friend here, who has just spoken before me, has talked about tribal politics. He said that there are certain tribes that count contrary to the rest. I want to make it clear that Kenya has got 48 tribes. If he thinks that Kikuyus have the higher stakes, followed by the Kalenjins, the Luhya, then the Luo, then let me make it clear to this nation that the rest of the people that is not mentioned, the other tribes, are prepared to formidably unite to confront the people that he thinks are counting. Tuko pamoja? So we are preparing, we are uniting as Kenyans so that we are going to outsmart the people that he thinks that are smart. So tribal politics must not count. We want Kenyans, whether you are a big tribe, a major tribe, or a minor tribe, that we unite and form a formidable frontier to counterattack the underdoings of this government so that come 2027, as the Constitution suggests, we are giving this government an ouster. Are we together? Bwana Bunge, hai. Hiyo ni number one. Number two, second, we have seen Kenyan politics or service delivery in Kenya balkanized into two sections.
The people who have enough, they are the affluents, the people, the elites, and the people who are called others. They are the dynasties and the others. So we want to have a conversation going forward where we'll not have Kenyans balkanized so that service delivery is rendered to certain tribes and some people are neglected or obliterated. We want the Kenyan government, if they cannot do it before 2027, where we are going to take over and do it as it ought to be done, we want the government beforehand to adjust so that our youths are given equal opportunity, irrespective of tribe, irrespective of status, irrespective of background. The government should enact service that benefits all of us. So we are prepared. If you're not going to change this before 2027, then we are going to take over the roles and the functions that you failed to deliver. Wanabunge hai.
Thank you so much.
Wanabunge ria. Third, we are seeing that there is allocation of the 50,000 shillings that is given to certain youths who have already started business. We are not saying, we are saying, we are making it loud and clear to the government that Kenyans are Kenyans irrespective of whether a youth has started business or whether he's yet to start. If money were to be allocated, then it should be allocated on the basis that it's meant for all the youths. Let this money be accorded to all the youths so that those who have not yet started the business to start a business. Then the ones who have started the business to go further. Are we together? Wanabunge hai.
Kimalizia.
Fourth, nikimalizia, I'm saying the affordable housing scheme, it may be good projects and to those who have benefited, but it ought to be made free. If we are to settle the homeless, then let the affordable houses be accorded those who are homeless, not on the basis that it should be affordable. If we cannot get money to settle these people who are homeless, people who are spending in Jeevanjee due to homelessness, then what we need to have a conversation is that what is that which they'll have to afford? I want to put on record the president that he needs to adjust because we are the people who got him to power. In fact, we are standing in the gap in the realms of leadership of this nation based on our capacity. But then we thought he would perform better than he's performing. So if he has got ears to hear, let him adjust. If he's defiant, then we'll show him the right direction to take, because we have the power, we are the 99% who can wake up and stand in the gap to bring revolution that will change and turn around how things are done in this nation once and for all, for a posterity of a better Kenya, for a posterity of better nation, for a posterity of betterment of all of us. May God bless you. We are together as one. I'll be going to Homa Bay and coming back. I'll not forget you.
Ni Melkizedek. I am a Western Region Youth Representative, Bunge la Mwananchi. Mimi niko na mambo machache sana ya kusema. Kwanza kabla sijakuja nyumbani, nataka kwanza tuomboleze na ndugu zangu wa Tanzania. Tumeona your efforts, we as your teachers, you are our good students. Na umetuonyesha huyu mama mkiweka bidii zaidi anaweza toroka. Naona amejiapisha kwa bafu pamoja na MC kwa matanga, MC wetu wa matanga Kithure Kindiki. Asante sana. Mimi nikikuja kwa mambo ya Kenya sasa. Our deputy president umetuonyesha you are incompetent. Yaani umekosa kazi ya kufanya hapa Kenya. Umeona empowerment hiyo kipindi haifanyi kazi vizuri. Umeamua sasa wewe kazi yako ni kupanda motorbike, sijui umeenda na ndege ama na motorbike. Umeenda Tanzania, atukupeleka, congratulations. Ndugu zangu wa Tanzania, hao watu wanawadanganya. Sisi kama wananchi wa Kenya hatuko pamoja nao. Hiyo congratulations ni yake yeye na bibi yake. Mheshimiwa Rais, tunaona umeandika kwa X yako atume congratulate Tanzania at on behalf of Kenya. Nani alikutuma? Sisi kama Wakenya tunakashifu uongozi wa Mama Samia Suluhu. Wewe kama unataka congratulate hiyo Suluhu, congratulate on behalf na uko na msichana wako mzuri Charlene Ruto na bibi yako. Sisi wa Kenya hatuko pamoja. Na Mheshimiwa Rais, saizi naona umri imesonga songa. Anza kujipanga mapema. Naona watu wanakuja hapa wanatuuliza nani atapeleka Ruto nyumbani. Hata si wacha Gen Z. Hata tuchukue kondoo tuweke hapo na Ruto hapo. Ruto lazima utaenda nyumbani uanzie hiyo kondoo ifanye kazi. Ati mnasema ati oh, ati Kalonzo Musyoka ni muoga. Hata kama ni muoga, hata kama hajui kuongea, ati mnamuita majina ati watermelon, hata kama ni tikiti maji.
Huyo ndio tunaenda kumweka hapo.
Huyo Zaiboko.
Bora akuja, nasikia anakuja ako na backup ya komando. Nyinyi mnajua anatembea nani nyinyi? Nyinyi mnajua anatembea nani? Mheshimiwa Kalonzo, chukua Natembeya, weka kwa mgongo, kuja tupeleke huyu mtu nyumbani. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuomba. Sisi kama vijana tumechoka kukufa. We are tired of shedding our bloods in the street. Ukitaka tu sisi tukuheshimu. Our nini election 2027. Tafadhali ukishindwa kubali na uende nyumbani. Na ukifanya hivyo, I promise I will love you in my entire life. Bwana Speaker, ndo naanza kuongea. Najua you cannot do that. So Mheshimiwa Rais,
Time imeenda, malizia.
hii maandamano ambayo vijana wanapanga nimewakataza, lakini ukitaka mambo ikuwe vizuri na iende vile inahitajika, tafadhali mimi sina mengi ya kukwambia. 2027 you are going to lose and that is a fact. Kitu unafanya wewe, kubaliana na matokeo, enda nyumbani roho safi. Vijana hatutaki kukufa. Vijana we are tired of kukufa kwa street, ma injuries, kuharibu mali ya wazazi yetu nyama tafuta kwa jasho. Tunataka tu wakishindwa roho safi, chukua vitu zako enda Sugoi, ama hata unaweza baki na sisi Nairobi, hatuna ubaya na wewe. Hatukuchukii, ni vile upendeki. Hatukuchukii, ni venye hata mtu akijaribu kukupenda haupendeki rais. Sisi vijana tunakuchukia. Haupendeki. Tunajaribu kukupenda lakini haupendeki. Sasa wewe jipange tu vizuri, uende nyumbani. Asante sana Mr. Speaker, namalizia. Nikimalizia mambo ya Western. Bana Atwoli, wewe umesema ungali kijana mdogo. Wewe rudi.
Only honest Mkikuyu. But first of all, through their permission, allow me to say a big thank you to our watu wetu wa media because ile message tunasemanga hapa inafikia watu wengi hapo nje. Na washukuru watu wa media. Tunataka kusema hivi. First of all, sitaki kuongea mambo mingi sana. But anaongea kama mtu wa ODM. Kuna hii rumors hapa because sisi kama watu wa ODM na wale wafuasi wa baba, kama I'm the only Kikuyu who are supporting Raila Amolo Odinga na bibi yangu Mama Nyagodhie, kwamba there is too much rumors hapa. Ilisemekana kuna watu wetu wengine pia wanasema kwamba ati baba alituacha kwa serikali, which of course ni ukweli, mpaka tufanye nini 2032. Hiyo ni uongo. Na kuna wabunge hapa pia wanasema kwamba baba wanapigia simu. Baba hawezi sema vitu kama hizo. Na kama mtaka kujua, baba hakuwa anaongea na wanabunge, baba alikuwa anaongea na watu wa chini sana. Na kama ile message watu wako chini ndio wanasema kama babu hataki two term, ni hao watu wa chini. Hao wabunge wanatumia sisi kwamba kusema kwamba baba anapiga simu. Baba pia apigangi watu simu. Baba anakuja kwa wananchi wako. So hii ukora wako nayo wawache. Sisi tunajua, na mimi pia is good IEBC wameanza kurespond. Nilisema last time, mimi naomba IEBC kwamba sitaki kufika 2027 kama naenda kusimama Dagoretti South kama member of parliament, nitumie picha ya Gachagua kama poster yangu. Wanikubalie nitumie picha ya baba kando because ninataka kura. Hii picha nyingine kama ya Matiang'i siwezi tumia. Yes. Hiyo picha hayo ni mapepo. Sasa yeah. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Na hii kitu imekuwa mzuri sana. Nimeangalia vile mnasema people mmekuwa more agitated kwamba kutoa serikali. Lakini pia kutoa serikali kwa power si kitu, it's not a child play. Si rahisi vile unafikiria hivyo, mnapiga kuja mnapiga ngumzo. Inataka mpango. Kama juzi hapa tulikuwa tuna apply who is going to be the chairman of IEBC. Hakuna Gen Z moja hata ali apply, wako tu wanabaki tu kwa nyumba. Buda.
Kazi ya kifo hiyo. Kazi ya
Haina shida. Na imagine si tunawauzia uoga. Nchi yetu, the only person who can satisfy human heart is the one who made it, and that is God. Na hii baba mtapangwa asubuhi because hata hiyo position you Yes.
Kusimamisha alienda bwana.
Na that's why nasema hata hii mambo yenu opposition utapata wewe peke yako ndio unasema Ruto must go. Au wengine ni plant.
Ruto must go.
Yes. Kama hakuna baba naweza kupatia example. Unajua kuna siku panya zilikuwa milioni na walikuwa wanasumbuliwa na paka. Wakakuwa kuja na strategy kwamba sisi maGen Z wa panya tufanye ni hivi. Huu paka inatukulanga tumwekee kengele, lakini wanaulizana nani anaenda kuweka. Wewe kuja tu mbele ya media hapa, si ndio hii hapa? Kuja useme Ruto must go na usivae kofia. Na si unalala hapa Kenya ama unaenda kulala Tanzania? Eh? Ama sawa ni sawa, kama ni uoga, chukua picha ya Ruto, sema andika Ruto must go, simama naye pale Central Police Station tu. Pale tu unasema unapita unaenda Westland peke yake. Ndio ujue hii dunia. Buda, the only place mtapata free judgment is the judgment day, ile siku ya mbinguni, ile kwa Mungu. Lakini hii Kama Mungu ndiye aliwaona wakasema kazi yenu ni ngumu, na Mungu aliamua kwamba nyinyi binadamu mnamsumbua, afadhali aende na punda mbili, kondoo mbili, ng'ombe mbili than binadamu nyinyi mchomeke. Sasa unataka Ruto wapange? Ruto atawapanga asubuhi na mapema, lakini tunamaliza. Ruto pia ajue sisi tuko na wewe mpaka 2027. Ikifika hiyo kiwango kingine 2027 hapo tunajipanga sisi wenyewe. It's not a must tufanye na wewe, lakini tutakufanya na wewe kazi bora. Utafanya nini? Utafanya kazi mzuri, SHA ifanye kazi, lecturer usigome, bei ya unga irudi chini, kazi ipatikane, vijana wetu waoe. Sasa unajua vijana wetu sasa hawajaoa na kuna baridi. So unataka gharama ya maisha irudi chini ndio watu wetu wapate nini? Wapate nafuu kufanya nini? Kufanya development. Namaliza kusema hivi, my fellow Kenyans. Nimependa sport sana. Na mi I want to congratulate our Harambee Starlets, our watoto wetu wasichana waliqualify, wanaenda wapi? Wanaenda AFCON. Na mi I'm advising the government. Please, Mr. President, take a sport as one of your legacy. Itakusaidia. Hizi zingine wachana nayo, imesha kulemea Mr. President. Lakini invest on sport iko kama one of your legacy. May God bless you. Thank you so much.
I am Lawrence Rono, kiongozi wa two term. Na mimi nasema hivi. First I want to start by saying that let us have a minute silence to our brothers in Elgeyo Marakwet who lost their lives through mudslide. So nataka sisi wa Kenya tukuwe na a minute of silence kwa heshima ya wale wamepoteza maisha yao kwa hii maneno ya mvua kule Elgeyo Marakwet. Asanteni sana. I want to continue by saying this. At the rate at which we are seeing our economy improving, at the rate at which we are seeing stadiums being built in this country, at the rate at which we are seeing our economy improving, tunasema Ruto 10 bila break. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Ruto power! Kasongo power! So nasema hivi. Nasema hivi. Hata sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza. Naendelea kwa kusema hivi.
Kenya itaendelea bila nyinyi.
Mr. Speaker, protect me.
This is wrong. These are members of These are members of Bunge la Mwananchi.
Mr. Speaker, protect me.
They either go
Mr. Speaker, protect me.
Hii ni upuzi hii.
Kidogo kidogo.
Ati nyanya nyanya one time nini?
Mr. Speaker, protect me.
Mtulie hapo.
Kidogo. Please kindly. Wacha aongee yake. Kama unaona uchungu enda tu. Wewe enda tu. Kama unaona uchungu ama by the way kuna kikao ingine pale, enda tu pale.
Naendelea kwa kusema hivi.
Watu wa nyumbani wana
Please, ananyorosha mabarabara, anatujengea stadiums, ana improve our economy. Hata hii miaka 10 kwa rais naona ni kidogo sana, na ikiwezekana huyu Rais Ruto akimaliza 10 aongezewe miaka. Hii Kenya yetu ikuwe kama Singapore. Kenya yetu ikuwe kama Singapore, kwa sababu tumeona rais wetu ni mchapakazi na anahitaji time. Namalizia kwa kusema hivi. Unajua hii one tap, sikiza, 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 sikiza.
Wewe achana yeye. Hii bunge si ya opposition. Serikali inaweza ongea, wewe ongea.
Lakini anaweza kufa anytime.
Anaweza kufa, wewe utamuua. Wewe ndio utamuua. Wewe ndio utamuua. Wewe ndio utamuua. Wewe ndio utamuua, wewe endelea. Wewe acha kuone atakuua wapi, wewe endelea.
Na sisi
Hata yeye ndio serikali anaweza deal na wewe, wewe endelea.
Na sisi kama serikali tunasema hivi, hata nyinyi mkuwe na heshima. Hata mkikosa kuwa na heshima hata kukaa hapa hamtakaa. Sisi kama serikali tunasema mkuwe na heshima.
Wewe utavunja mic.
Utakufa, utakufa. Wewe utakufa.
Bunge power.
Ongea, ongea.
Bunge power.
Power.
Mimi kama Mkenya, mimi sikupigia Ruto kura 2022.
Nilimkataa kabisa, lakini nililazimishwa na yeye, nikaona kumbe vile niliingia kwake nikilazimishwa, nikaona kumbe anaweza kidogo. Hiyo si shida kana yako. Ruto ni Mkristo, mlisema Ruto ni Mkristo. Ninyi wewe ulisema Ruto ni Mkristo, haukuwa unataka mganga. Ruto is the president of the Republic of Kenya. You like it or no.
Endelea tu, endelea, endelea.
Ruto is the president of the Republic of Kenya. You like it or no. Na mlisamuweka yeyote atafanya. Hiyo ndio utaendelea nayo. Utazoea. Bado hujazoea Ruto, utazoea president yako. Hata watu wa Tanzania walijua yule ni mama, watamtoa. President, mimi sijipendekezi. Mimi sijipendekezi. Wewe ndio unajipendekeza kwa mtu. Kenya mwenye atakuwa president atakuwa. Na sisi bora tutaenda kazi, tukifanya kazi yetu watoto wanaenda shule. Hivyo ndio tunataka Kenya iendelee. Ndio juu hivyo ndio vile tuli ati apari ni padi apada.
Wacha kujisikiza. Ongea.
Kenya iko na peaceful. 2022 tulifanya election peacefully. Hakuna mwenye alivurutana na mtu. Ruto alitangazwa, tukaambiwa tuende kotini. Kenya election ikiisha unaenda kwa court. Kenya election ikiisha utaenda kwa court. Court ikikubali Ruto ameshinda ama ameshindwa, hivyo ndio demokrasi itaendelea. Usituambie nini yako. Kenya ni ya Wakenya na si wewe ndio Mkenya peke yako. Hiyo si shida.
Wacha kuongelesha ule.
Sasa shida yako ni Ruto atarudi term yake mbili, alafu aweke kabila ingine yenye hajaiongoza. Hata wewe uko na moja. So Ruto amefanya vitu mingi, barabara imejengwa, shule watoto wanaenda, shule watoto wanaenda, shule watoto wanaenda, watoto walifanya mtihani, watu wa media wako na freedom.
Oscar, Oscar, Oscar.
Sasa useme nini? Ruto ndio president saa hii, yeye ndiye amekaa mpaka 2027. Akiondolewa mwingine ataendelea, hata huyo mwenye utaweka mtalia tena. Kulia ya Kenya tumezoea, mtalia, mnalia kila siku. Wacheni Kenya iendelee, election itafanywa, utatoa Ruto na hiyo kura yako. Asanteni sana.
Itatingika, inatingika hii. Endelea.
Mimi nasikia watu, mimi nasikia members wa bunge la mwananchi. Mimi
Oe, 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 oe.
bunge power. Mimi kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Oscar. Na hii one term mimi nimeimba sana one term. Mimi nimeimba sana one term. Na mimi nafurahia kwa sababu mimi naona kuna watu ambao eti wanajaribu kunikataza mimi niimbe wimbo wenye nataka, ati nisitunge wimbo next, kwa sababu hii one term mimi niliimba rhythm imeisha ladha. Sasa wananchi hapa katika bunge la mwananchi, nyinyi ni members wa bunge la mwananchi, na mimi nimeona hata tuko na wale viongozi producers wa hizi media ndogo ndogo zetu ambazo zinatusaidia hapa katika bunge la mwananchi. Na mimi naona nyinyi mna heckle na mko na president wawili. Mko na president wa kwanza ambaye nyinyi wenyewe hata mimi nikiwemo mmoja wao tulimweka, anaitwa Bwana Oyugi. Huyo ni president wa bunge la mwana, anastahili pia kutufanyia kazi, anastahili kuzungumza on our behalf. Then we have another president ambaye amecongratulate jamhuri. Wewe unajua mimi siwezi bishana kuongea. Tafadhali nipe time yangu niongee. Wacheni kuweko. Unajua hii upuzi, hii kitu tunaweza amua hii kitu wa delete yote. Na mimi nitawaambia ukweli. Mimi nitawaambia ukweli.
Sasa hii ni ujinga gani hii, Mr. Speaker? Speaker, what is this? Zima hizi vitu. Speaker, what is this?
We ona kidogo kidogo.
Hii ni nini?
We, hii platform si ya opposition.
Hii ni ujinga hii. Na hapa na si gunism.
Both of them, we acha acha acha. Acha acha.
My friend, nimekuwa hapo.
Si one term. Hii ni bunge la mwananchi.
Nimekuwa hapo. Hii ni bunge la mwananchi.
Anaweza ongea.
Hata unaniletea kifua.
We ongea, ongea, Oscar ongea.
Mimi. Mimi.
Oscar ongea.
Time, Oscar, time.
Oscar ongea.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka Mr. Speaker, this arrogance hatuwezi kubali katika bunge la mwananchi.
Bana we, we, hapana.
Hatuwezi kubali hii nonsense.
Bana, hii ni bunge la mwananchi.
Tunaongea.
Sawa.
Sasa kuja, kuja ni nini kuja?
Tuko hapa one time.
Sawa.
Kuja ni nini maongea imekukera? Sema.
Hakuna mtu yoyote katika serikali.